Kiongozi, na kwenye utoaji kura wenu tumeshuhudia kitengo ambacho kilikuwa cha mfungaji bora ambacho hakufaidika tunzo yake. Unaweza muelewesha msikilizaji na mtazamaji nini lilitokea, nini lilifanyika mpaka hayo yafikie?
Ndio, nashukuru kwa ile swali, nilikuwa jiattendre kwa ile swali kama itafika tu. Ile trophée ya meilleur buteur ilikuwa mais compte tenu mkabumbu na mkabumbu kama ni fair play. Kabumbu iko fasi ya boxe, ase takia fika tupigane, hapana. Ni fasi tulisema objectif ya tournoi yetu ni cohésion sociale. Na tukisema cohésion sociale, wakati tunakutana na watu kwenye watu biko, haiko fasi ya kupigana. Ni fasi ya watu kutafuta suluhisho kwenye kwa sote problème fulani, tunaangalia ya kuiréparer. Merikia fikia ule kiana anapiga arbitre. Mtu mwenye anapiga arbitre, organisateur akasema ile trophée hatuwezi tukampatia hiyo. Ile trophée tuipatie meilleur joueur wa tournoi. Ndio maana tulifaa vile. Vraiment alikosea sana kupiga arbitre. Juu ile arbitre kwanza pour que aitike kwa arbitre match yetu, tulimbembeleza sana kisha akifika ampiga arbitre. Ni kitu kenye kilikwaza sana.
Sijue basi kwa kutaka tu kumalizia, unaweza kuwa na ujumbe wewe sasa vile président wa jeunesse ya Kilibula na aussi organisateur wa hii compétition pour sa toute première édition, unakuwa na ujumbe gani kwa jeunesse yote ya Kilibula yenye itakusikiliza?
Bo, ujumbe yenye niko nayo ku jeunesse ya quartier Kilibula ni kubalomba wakati tuna organiser tena édition nyingine tukue na acha kukuwa na intention ya kupiga arbitre. Ile ni kitendo yenye iko na kwaza sana. Imagine tulikuwa déjà hapa tuko na chef de quartier, tuko na président urbain wa jeunesse, kisha baanze piga refa, ni kitendo kenye iko kia mzuri. À la prochaine atupendi bila ya kupiga arbitre. Na ule joueur mwenyewe alipiga arbitre, édition ya kupata hawezi kacheza hii tournoi.
Asante, tunakushukuru.
Asante na mimi nawashukuru pia.